Haleluya, haleluya, haleluya. Namba moja, niseme faida, niseme utamu wa maombi kidogo leo, niseme nataka nikuchoche. Ukitoka hapa leo uwe na maisha ya kuombaomba. Unawasha gari unaomba, unaondoa gari unaomba, unaendesha unaomba. Mara nyingi sana imeshanitokea, naendesha nikapitiwa na uwepo wa Baba, nikapitiwa na uwepo, kapitiwa, nikiwa sielewi ilienda mahali gani, mara kadhaa, kwa sababu maombi haijawahi shindwa. Maombi usifanye makusudi, maombi haishindwi jambo. Naongea sasa, kwa nini uombeombe sana na huduma yako? Kwa nini uombeombe na utumishi wako? Namba moja, maisha ya huduma yamejaa majaribu, yamejaa vita. Ni maombi itakupa nguvu ya kushinda vita, ya kushinda upinzani kwenye huduma yako. Si wote watakupenda, si wote wataheshimu kile unafanya pastor, si wote watapenda kile unafanya dada, si wote watatambua kile unafanya. Vita itainuka hata kwenye kwaya, si wote watapenda vile utaimba, si wote watapenda, hata wa ndugu zako, hata wa kanisa, hata wa nje ya kanisa watainua vita. Maombi, maombi, maombi nayapenda. Hata vita ikiinuka, mtu wa maombi anapata nguvu ya kushinda majaribu, ya kushinda vikwazo, ya kushinda viambaza, ya kushinda. Ndio maana Mathayo 4, Luka 4, Biblia inasema Yesu akapandishwa na Roho nyikani, akiwa anaomba, akiwa anafunga siku 40. Yesu anaomba, Yesu anafunga, Yesu anafunga usiku na mchana. Yesu anaomba usiku na mchana, anatengeneza stamina, anatengeneza upako, anatengeneza neema, anatengeneza uwezo, anatengeneza ushindi wake. Kama utaomba utaacha huduma. Ndio maana wengi baada ya kupitia msukosuko wamesema kutoatoa sitoi tena, hawanijui, hawanitambui, kuimbaimba siimbi tena, wamenikwaza, kuja CMF siendi tena, wamenikwaza, na bodaboke na waachia, wamenikwaza, siesi yao siendi tena, wamenikwaza, maombi siombi tena, wamenikwaza. Utaacha huduma, la sivyo hata ukifanya huduma haina matokeo. Shetani atakuonea sana. Ili ushinde wahitaji maombi, wahitaji maombi, maisha ya maombi. Ndoa ni eneo la utumishi lina vita, masomo eneo la utumishi lina vita, uchungaji una vita, uinjilisti una vita, kazini kwako una vita, biashara una vita, kila eneo lina vita. Ushindi wetu unatokana na maombi. Shetani akaja akamjaribu Yesu, Biblia inasema akamshinda, akamshinda. Napenda Ufunuo 12:11, Ufunuo 12:11, Biblia inasema nao wakamshinda shetani, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao. Upo ushindi kwenye ndoa yako, upo ushindi kwenye biashara, upo ushindi kwenye maisha, upo ushindi kwenye utumishi, upo ushindi unapatikana kwenye maombi. Na waita watu wa Bwana turudi kuomba, tuweke maisha ya maombi. Na waita leo watu wa Baba turudi tena kuombaomba asubuhi, tuombe tena mchana, tuombe tena jioni, tuombe tena usiku wa manane, tuombe tena. Utashangaa, watajipanga, utaona maandiko ya Yeremia hayadanganyi. Yamkini watakusanyana, sio kwa shauri langu. Watu wote Pastor Wite wataanza kupiga vita, wataanza kusema maisha ya magoti itawayeyusha, itawaondoa. Utasimama, utasimama. Nikwambie mzee Kitoi, Hujajua baba yetu Dr. Soy amepigwa mishale mingi, amepigwa vita nyingi, kile kimemshika ni maisha ya maombi imempa ushindi. Dada, mama yangu, kaka yangu, utakimbia ndoa, utaacha maisha, wataka kushinda, weka maombi. Haleluya, haleluya. Shetani akamkimbia Yesu. Biblia inasema baada ya kushindwa majaribu akamwacha Yesu kwa muda, kwa muda, temporary, kwa muda akamwacha, akamrejea, akamshinda. Maisha ya maombi yataachilia nguvu, nguvu kubwa, utashinda. Watasema huyo vita yake mwachieni, hamtamweza, hamwezi, hamtamweza. Anashindaga, anashindaga. Watabambika kesi kazini, utashinda. Ni maombi, sio kwa sababu unajuana na bosi, sio kwa sababu haujafanya kosa. Wako watu, wako watu, nikwambie leo, wako jela, wako watu wamepoteza ndoa, wamesingiziwa, wameonewa, na wao hawakusimama na maisha ya maombi. Leo nakuita tena, wako watu wameteswa na shetani kuna maisha yao, maisha yao wakaona ni maisha ya kawaida. Hamna kawaida leo, leo hamna kawaida. Kila vita kwa maisha yako leo, Yesu ameniambia atashuka mwenyewe, atapigana kwa maisha yako. Jamani, haleluya. Mama mmoja kanisani, mama mmoja kanisani, baba askofu ananiambia, mwanangu, maombi yanalipa. Baba askofu ananipa shuhuda, ananiambia kulikuwa na mama mwanangu, yule mama kaamua kumpenda Yesu, mama kaokoka, mama anaokoka, mama mume wake anakuja kumfuata kanisani, haogopi askofu Mwiche, anatukana nje ya kanisa, anatukana, anasogea na mlango, mama anatoka, anamkamata, anaanza kumpiga kuanzia mlangoni wa kanisa, piga mateke, piga ngumi, piga ngumi, piga mpaka nyumbani, piga, fungia, piga, acha ulokole, acha kuombaomba, acha kuombaomba. Yule mama hajaacha kuomba, anaomba mama. Siku moja akiwa kwenye maombi amemaliza kanisani, anarudi kwake. Kuna siku vita yako itakoma. Naiona leo ni siku yako, majaribu yakome, mateso yakome. Naelewa mapito na majaribu yako kwa mwenye yake, lakini Biblia inasema Baba atafungua mlango wa kutokea, mlango dawa yake maombi. Jamani, haleluya. Huyo mama siku anarudi kanisani, mume wake kakaa kwa geti lake. Mama kumbe upako umemkamata. Maisha ya maombi, utaji unawaka. Baba anataka kujificha, akimbia, anaona kama malaika, anashangaa mke wake nini kimpata leo, anataka apige magoti. Mungu anajitukuza. Maisha ya maombi, mama ana upako si kawaida, anaonekana anang'aa. Mume wake anataka kujificha. Hayo mateso yatakuonea, hayatakuua, yatakuonea. Mwisho wake upo, dawa yake ni maisha ya maombi. Hayo majaribu mwisho wake upo, mwisho wake upo, dawa yake ni maisha ya maombi. Anza kuomba kwa bidii, anza kuomba kama kicha, anza kuomba kama Hana, anza kuomba sana, anza kuomba, utaona mbingu inafunguka. Yesu anakutetea. Ikawa adabu, ikawa adabu kwa yule mwanamume. Akamwambia mke wangu, na kuruhusu kuanzia leo, nenda, nenda tena, nenda kaombe. Alishindwa kustahimili ule uwezo wa Bwana. Kadri unavyoomba unafungua mlango, vita inapungua, mapito yanakimbia, majaribu yananyamaza, njia yako inakuwa nyeupe, unasonga mbele. Yesu hajaacha msalaba, alishinda vita, akasogea kwa msalaba, akatokomboa. Shetani alitaka siende, Yesu alishinda, nawe utashinda. Yesu aliweza, nawe utaweza. Yesu alitoboa, nawe utatoboa. Ila Yesu aliomba, na wewe omba, Na wewe omba, na wewe omba. Jamani, amina. Maisha ya maombi, maisha ya maombi nayapenda sana. Nikwambie kitu inafanya maombi. Maombi yatakupa siri, yatakufungulia siri, pastor. Kuna password, it is the only key. The prayer, it is only key to unknown. It is only key. Ndio password inayofungua mapattern na kila siri. Inafungua siri zilizofichwa. Maombi inafungua siri zilizofichwa. Dunia itakuficha mambo. Mimi sijui yote, ni mtumishi lakini ni mtu, sijui yote, sifahamu yote. Kwenye ndoa yako hujui yote, kwenye kazini kwako hujui yote, kwa biashara haujui yote, masomo yako haujui yote, kwenye kazi haujui yote, kwenye utumishi hatujui yote. Maombi inafungua siri zilizofichwa, siri za ndani. Ndoto aliota mfalme Nebukadneza. Napenda Daniel, Danieli sura ya 2. Napenda Biblia, napenda Biblia. Danieli 2:17 na kuendelea, andika utasoma. Washa ma TV, washa TV hapo tuone. Danieli 2:17, Danieli 2:17. Yeremia, andiko letu la Sunday school, Yeremia 33:3. Weka Danieli 2:17. Biblia inasema niite, niombe watu wa Kerase, niombe mpendwa, niombe mtoto wangu, niite nami sitanyamaza, nitakuitikia, nikikuitikia nitakuonesha mambo magumu haujawahi kuona, nitakufunulia mambo ya siri. Ndugu zako walikuficha, mama yako alikuficha, mjomba wako alikuficha, mume wako alikuficha mambo ya siri, mambo ya siri. Mwanamke muombaji hafichwi mambo, mwanamume muombaji hafichwi mambo. Sihitaji kuangalia kasimu kako. Mwanamke anaomba hahitaji kuchungulia kasimu ka mume wake, hahitaji password ya simu ya mume wake. Anajua maisha yake, anaelewa maisha yake, anajua kuingia kwake, anajua kutoka kwake. Utumishi wetu, utumishi wa aina yoyote, uwe wa kuonekana, uwe wasiokuonekana, uwe mkubwa, uwe mdogo, una mambo wahitaji uyajue. Mungu kuna mambo ataweka wazi, kuna mambo atayaficha, kuna mambo atayaficha. Atakwambia njoo, panda huko hadi kwa chumba cha ndani, mwanangu, panda huko. Kuna mambo kwa maisha utayapata barabarani, utayapata barabarani. Kuna mambo utapata barabarani, kuna mambo utapata nje, utapata ndani, kuna mambo utapata chumbani, kuna mambo kwa chumba cha ndani, chumba cha ndani utayapata kwa chumba cha ndani, chumba cha ndani kwenye maombi. Danieli, Biblia inasema, Biblia inasema, sikia Biblia. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, mfalme ameota ndoto, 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 mfalme, ndoto yenyewe akasahau na kusahau, ina tafsiri kajue. Danieli, mfalme anaita wachawi, anaita waganga wakote wa Babeli na Ukaldayo, anaambia naombeni ndoto mnipe. Mmeota ndoto, mnipe ndoto kwanza, alafu mnipe tafsiri ya pili. Baba, ndoto ipi uliota? Bora utuambie uliota unakimbizwa, utuambie uliota unaokota pesa, tutatafsiri. Uliota unakatwa kichwa, tutatafsiri. Wachawi wanasema baba, hiyo haijawahi tokea, kama kufa na tufe. Wakachongea. Kuna watu watakuchongea ofisini, watakuchongea. Wakasema mfalme, usituue sisi. Mambo ya kuuana wenyewe hatutaki. Kuna mtu anajidai anaombaomba, anaitwa Daniel, anaombaomba. Sasa umuue na yeye, anasemaga Mungu wake anatenda, umuue na yeye. Ndipo anaitwa Daniel, anaambiwa mfalme akaota, akasema kazi nyepesi, usiwe mtu yote, Acha niende kuomba. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Anania, Mishaeli na Azaria na wenzake, twende ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Siri hiyo, maisha yana siri pasta, maisha yana siri, maisha yana siri. Wazee wa imani hawa wanajua siri hawa, wakina mzee Strai, wakina Mtoka Mbali, wakina mzee Mwiche wanajua siri, wakina mzee Lazaro wanajua siri, wakina mzee wa imani, wakina mzee Mkaba, hayo mazee ya imani yanajua siri, mazee yanajua siri, yanatuona vijana tunalukaruka, wakina mzee, wakina mzee Magembe wanajua siri, wanatuona tunabebele, wanasema watoto hawa wanashiba ugali, wanapiga kelele, hawaoni wazee, hawajiko wazee, wanajua siri hawa, watashinda hawa. Ndio inaniuma sana leo, kuna maanguko sana, kuna maanguko sana, kuna maanguko. Zamani alikuwepo, hayakuwepo kama hayo. Nami nakumbuka, si mtoto si mzee, lakini nakumbuka, mimi si mtoto, mimi sio mzee, lakini nakumbuka zamani unasikia kuwafanya dhambi haikuwa kama leo. Leo watu wanazinizini, leo watu wanafanya fanya uchafu, leo watu wanaiba mafungu ya kumi, leo watu wanafanya dharau, wanamtukana pasta, wanaongea uchafu, wanastukana madhabahu, wanashindana na madhabahu, mabaya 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 mabaya, wanaficha ficha. Leo nikwambie, wana maombi wa kanisa, watu wa maombi, muda wa kuchezewa umetosha kwenye ndoa yako, muda wa kuchezewa imetosha kwenye watoto wako, muda wa kuchezewa imetosha. Siri ipo kwa Yesu. Danieli wakaanza kuomba kwa habari ya siri na wenzake wasiangamizwe. Kazini kwako watasema sisi hatujui habari ya faili, ila tunadhani madam fulani atajua, na wewe hujui chochote. Nikwambie utapona. Usiseme mimi sina utumishi, nafanya tu kazi. Kazini kwako ni eneo la utumishi, kwenye biashara eneo la utumishi, watoto wako ni eneo lako, madhabahu ni eneo. Tuliona maeneo mengi sana. Nikwambie unaweza ukaangamia, adui atakuangamiza, adui atakuangamiza usipoombaomba. Danieli wakaomba, ndipo Danieli alifunuliwa siri katika njozi ya usiku. Ndipo Danieli akafunuliwa njozi, akafunuliwa siri katika njozi ya usiku, yani kwenye zamu ya nne ya maombi akafunuliwa. Natangaza leo yaliyofichika kwenye ukoo wako, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto wako, hasa jioni ya leo namuomba Yesu na mke wangu, Mungu akufunulie siri, ukajue maisha ya watoto wako, ukajue maisha ya mume wako, ukajue maisha ya mtoto wako, ukajue maisha ya kazi yako, ukajue vita ya kazi, ujue wabaya wako na watu wema. Jamani, haleluya, haleluya, jamani, amina. Siri, siri na maisha. Vijana wa leo hawajui nani wataoa. Siri ndogo sana, dawa yake maombi. Wataolewa na nani? Eti siri. Sio siri, ni maombi. Utamuona, utajua. Wewe hapa ndio utamuona, ni rahisi. Leo tuna vilio vya ndoa, hawataki kwenda kwenye siri. Ki hatari sana. Vijana wanakuja wanasema wanataka kupigana, kupigana, kuachana. Vijana wadogo wengine, utumishi ni vita. Utumishi sisemi vita, naongea kwa habari ya maisha ya kutokuombaomba. Wanakurupuka, wanachukuana, wanapigana, wanaumizana. Haujui maisha ya mtu wako, anakuletea kwenye maangamizo, anakuletea kwenye matatizo. Kuna watu umeongozana nao. Niliongea juzi habari ya watu wabaya. Watu wabaya wanatuzingira kwenye kazini. Watu wengine wanakuja kama wema.
Dawa yao, Biblia inasema hata shetani anajigeuza kwa kama malaika wa nuru, lakini dawa yake ni maombi. Utamgundua, utamwambia wewe sio upande wetu, wewe umebeba vitu vigumu. Nikwambie nyie watu, tunakaa na watu wengi kwa maisha. Mimi na mke wangu, sijui tuna yule dada wetu wa kazi, sijui yule ni wangapi mke wangu, ni kama hatujui, sijui ni wa 50 au wa 70. Si kwamba si ni watu wabaya, maisha ya siri. Wengi wanakuja wako na ajenda. Tumekutana wadada wachawi usiku, naamka kuomba na mke wangu. Roho Mtakatifu ananiambia nenda leo kaombe, kaanze kuombea jikoni. Sikia siri za Mungu. Naombea jikoni, naomba jikoni, naambia mama endelea kupiga chumbani, acha nende jikoni kidogo. Naenda jikoni nakutana dada kama anazaliwa alivyo mnyama mnyama. Anataka aondoke, hakuna mlango wa kutokea. Naambia dada unaenda wapi? Anaamna chini. Kesho anasema naomba tu niondoke. Hapana, hapana. Tumeona wachawi wa kila rangi, wachawi wa kila namna. Tukashangaa siku moja yule mchawi alitokea, sitakwambia usio ukachukia mkoa wako. Akatoka yule mchawi. Yule mchawi anakuja anaanza kutuambia kuna hapa juzi aliondoka Jennifer. Jennifer tunajua tuliorganize mkamshinda kaondoka. Kabla ya Jennifer alikuja Zubeda, alitoka kusini, tulimleta Zubeda, kacheka cheka kashindwa kazi. Kabla ya Zubeda mlitoa Tanga, Tanga naye kacheza kazi. Nimekuja mimi sasa, gwiji wao ana nguvu za kisa nyingi sana. Anasema mimi sio mtoto, nimebeba uchawi kwenye mwili na kwenye macho, sishiki silogi. Naangalia wewe unaumwa unakufa hapa, naangalia mtoto wako degedege anaondoka, ana nguvu ya giza nyingi. Maisha yamebeba siri. Wako ndugu kama wanapenda watu, kuna mambo ya siri tunakutana nayo. Wako ndugu wanasema kwa nini wewe tu mambo yako yanakunyokea? Nimekuja kutembelea anti, sio anti kabeba uchawi awe watoto wako. Nimeona wengi wanasema tumekuja kuharibu ndoa hii, tumekuja kuzima moto wa utumishi. Siri za maisha hautaelewa mpaka ukianza kuomba. Vile utaanza kuomba utashangaa wanaondoka wenyewe. Sasa tuja kutembea anti, ila tunaondoka leo. Naambia mbona ghafla amekutana na moto wa Baba. Na waombea leo wana nyumba zenu, kila mgeni aliyebeba ajenda ya siri akutane leo na moto wa Baba. Kila mtoto, kila mchawi, kila mwanga, kila mtu mbaya awe kazini, wana biashara, kwa watoto, akutane leo na moto wa Bwana. Jamani, haleluya. Nimalize kwa dakika 5 leo. Leo ni leo. Kwa dakika 5 ni utangulizi, sijafundisha maombi. Ni utangulizi tu hapo, lakini muda wetu acha tumalize kwa hiyo. Maombi yanapasua, yanakata ngome, yanavunja ngome, yanavunja ngome, yanavunja ngome, yanavunja ngome, yanaangusha madhabahu, madhabahu. Maombi yanaangusha madhabahu, yanaangusha ngome. Hii ni Afrika. Afrika tuna ngome sisi. Kuna familia, kuna familia, kuna familia. Vile ukichunguza familia, ukichunguza kuna vitu vinafanana. Tangia bibi, babu, mjomba, vinafanana kwa maisha, kinafanana. Wewe naye ulichelewa kupata mtoto, ulichelewa kupata mtoto, bibi yako alichelewa kupata mtoto, mama yako vile vile, wewe naye unaanza kuchelewa. Maisha na vitu vinafanana, naitwa ngome, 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 ngome. Baba yako vile vile alifukuzwa chuo akitaka kumaliza chuo, shule ya sekondari alifukuzwa, akarudia mara tatu. Na wewe tena, mwanangu mmoja, Mungu akubariki kule, najua unatufuata, Mungu akubariki sana. Mungu alimtokezea. Nikaenda na mke wangu huduma yetu ya mavioni ya Kasfeta, tukaenda, wazee wametupa kuhudumia Kasfeta. Tukaenda siku moja Mzumbe, nakutana kijana analia, anasema pasta, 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 nikiwa mwaka wa 3 babangu alifukuzwa, hakugraduate, Mwaka wa tatu dada yangu alifukuzwa, ako graduate. Mwaka wa tatu, sijui mwaka wa pili, kakaangu naye ako graduate. Pastor, nini kitatokea kwangu? Tukamwambia umepatia sana, tutaunganisha nguvu. Maombi yanakata kamba, maombi yanakata ngome, maombi yanapasua madhabahu iliyoshika familia, iliyoshika ukoo, iliyotesa miaka. Ni maombi pekee yake inaangusha madhabahu. Jamani, haleluya! Kuna mambo utapigana nayo utashinda mpaka uingie kwenye mzizi wake kwa maombi. Imeshika familia, utashangaa. Hata kwambia huyo mme wako usione hivi, babake babu yao alizaa nje watoto wawili. Aha, sasa na baba yake tena, na babake tunaongea alishazaa watoto mmoja tena, na huyu unaona anataka kuoa tayari ameanguka, mchumba yupo kashaanguka tena. Kuna mambo hayatakatika, kuna mnyororo kwa maisha. Ili ukatwe unahitaji maombi. Siongei laana, unielewe. Mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mwassemblies, napikwa Assemblies, nalelewa Assemblies, wazee wananitunza Assemblies. Na usisahau nalelewa kwa mikono kama ya Gamalieli. Unajua mwiche ni yule ni sawa na Gamalieli, nalelewa kwa mikono yake, napikwa mikononi mwake katika wazee wa hekima kwa dini, nalelewa bado, sijuti kulelewa naye. Kwa hiyo uelewe nafundwa, siongei laana, naongea madhabahu, naongea ngome. Ndio unasikia Paulo anasema, Paulo si Gregory naye pia Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 au anza 1 anza 3 mpaka 5, anasema silaha ya vita yetu ina nguvu ya kuangusha ngome, ya kuangusha ngome na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna ngome kwenye maisha, kuna ngome kwenye maisha. Wakitaka kukomesha vituko vya upande wa mume wako, vituko vya upande wa kikeni, dawa yake ni maombi. Naambia mume wangu, mke wangu, tushikane mkono hapa, tunataka tuanze familia mpya. Vituko vya mama, vituko upande wa baba, kwetu na kwenu, tunaweka mpaka leo, tunachola mpaka, tunachola mpaka, havitakuja kwetu, havitakuja, tunachola mpaka, havitavuka, havitavuka. Maisha ya kusimama na kuanguka, utagundua kwa familia kuna mtu ameishi hivyo, anaokoka leo, kesho anaacha, leo anajaro, kesho anaacha. Utaona dawa yake ni maombi. Leo naomba, leo nataka tuombe, ngome zianguke leo. Kuna ugonjwa unatesa, uliua mamako, uliua na bibi, hizo ni ngome leo zinaachia kwa damu ya Yesu. Alia, kwa damu ya Yesu. Alia. Ndio tukifundisha vijana kwa habari ya mahusiano, namba moja tuambia mfunguliane wazi, tudili na ngome kabla mjanza enda anemuni. Shida si kuoana, shida si anemuni. Shida hapa tuanze na ngome. Kuna nini kwenu kibaya? Weka kwa karatasi, andika, unaanza kuombea. Kuna nini kwenu kibaya ukipendi kitokee kwa maisha yako? Weka kwa karatasi, tuanza kuombea. Kuna watu maisha yao kuonewa, ngome ya kuonewa. Kazini unaonewa, kwenye biashara unaonewa, watoto wako leo nao wanaonewa shuleni, wanapigwa, wananyanyaswa, wamelipa ada, hawana shida, ni ngome ya kuonewa. Ndoa unateseka, unaonewa, unaonewa, ni ngome. Mama yako anakuambia mwanangu, nami nilipitia mapito. Hakuna suti ya ukoo hapa, hakuna sare uniform ya ukoo. Ile ulipita mama ni wewe, mimi na nyumba yangu, historia mpya inaandikwa leo. Mimi na watoto wangu, historia mpya inaandikwa leo. Anaambia watoto wangu, tulianza chini, tukapata biashara, tukatapeliwa, tukaanza tena, tukatapeliwa mara 7, leo tumesimama tena. Na sisi mama tumeshatapeliwa mara 4, bado ya 5 na 7. Nani kataka ujinga? Leo tunakataa, tunachola mstari. Mnakumbuka zama za utoto, mkipigana mnachola mstari, mnachola. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Mnakumbuka? Nachola mstari. Kama mwanamke kweli, vuka hapa, vuka hapa, vuka, vuka, vuka hapa. Nachola mstari. Leo tuambia shetani na ukoo wako na mapepo yako, tunachola mstari. Hamna kuvuka hapa, hamna kuvuka, hamna kuvuka, hamna kuvuka. Magonjwa yanayotesa babu, yanayotesa bibi, leo hamna kuvuka. Jamani, amena. Yesu ndio maana aliomba. Watu wanaangalia Yesu, wanaambia Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Yakobo, mwana wa Isaka. Acha niongee kitu utanielewa. Ukisoma Mathayo unaona kitabu cha ukoo wa Yesu. Ibrahimu alidanganya. Ibrahimu anaenda Misri, alidanganya kwa Farao, akasema Sara ni dadake. Mnakumbuka? Mwanae anadanganya tena. Yakobo, tuseme nini juu ya Yakobo? Profesa wa uongo Afrika Mashariki na Kati, dunia nzima, baba la uongo. Unaona? Unaona maisha? Unaona maisha? Unaona maisha? Yesu anawaambia kwangu, kwangu. Ndio maana naomba omba. Uongo ni baba wa shetani na wa shetani. Hapa hamna cha Daudi. Daudi ni mimi, ni mwana wa Daudi. Daudi alianguka uzinzi. Mimi mnaona uzinzi yuko kisimani. Wanafunzi wako ha, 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 usilete ya Daudi, mbona uko na dada? Akaambia ndio maana tumekaa peupe peupe kisimani. Hamna mapenzi hapa, peupe, tutakuwa wenda wazimu. Peupe. Daudi alianguka, wengine walianguka, sio hapa. Hapa mimi Yesu naweka mpaka, nashinda kila eneo, ndio anatangaza ushindi. Nini nakutesa leo? Nataka tuweke mpaka, tuweka mpaka pale. Simama, ni wakati wa kuweka mpaka. Leo nasikia kuomba, leo nasikia kuomba na mtu hapa. Kuna kitu kwa maisha kimekuwa kuwa kinaenda kinarudi, ni chain, ni chain of pain. Unaumizwa sana, unateswa, ni chain, chain. It comes over and over and over and over, kinakuja tena na tena. Usijione huruma, acha kuangalia jirani. Leo tutaka tumalize wote na kulia kwa Yesu. Yesu alilia, akasikiwa, akasikiwa, akasikiwa Yesu. Nataka upite. Napenda madhabahu, siwaone. Napenda madhabahu. Yesu alikwenda madhabahuni, alipelekwa madhabahuni. Esther alikimbia madhabahuni. Hana alikimbilia madhabahuni, mahala pa makimbilio. Siku mbingu inatuleta tena na mke wangu, nitafundisha nguvu ya madhabahu. Utanielewa kwa napenda madhabahu sana. Utanielewa. Nikufundishe madhabahu, nikufundishe nguzo saba za madhabahu, nikufundishe maajabu ya madhabahu. Kuna maajabu kwa madhabahu, kuna maajabu kwa madhabahu. Kansa ziliondoka kwa madhabahu, ndoa zilipona kwa madhabahu, umaskini ulikoma. Napenda madhabahu mpaka leo inaishi. Kama angekuwa kuna Mungu wa madhabahu, babangu Dr. Swai angalikuwa ameondoka, angalikuwa amekufa, lakini yuko lingali hai. Yesu wake anamtetea, mama kamanda wake wangali hai, kanisa ingali hai. Maana yake kuna Mungu kwa madhabahu. Jamani, haleluya, haleluya. Nataka tuombe. Na mtu anasema pastor, anatuchole mstari leo. Nataka tuombe ombe leo, nataka tuombe leo, nataka tuombe. Nasema pastor, nasema pastor, nataka tuchole mstari, tuchole mstari pastor. Nimechoka na vitu vinarudia, nimechoka na kesi ya dada kazi, nimechoka, nimechoka. Wana biashara, kuna mambo yanaenda yanarudia tena. Imetosha. Enough is enough, enough is enough, enough is enough. Kimbia tuombe leo, kimbia kwa masafa.